Leo tuko na mtumishi wa Mungu Elizabeth Jackson kwenye moja na mbili. Tunataka kufahamu huduma yake namna ambavyo inakwenda, lakini pia tufahamu maendeleo yake yakoje pia kwenye huduma na namna ambavyo pia amejipanga kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mtumishi, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Habari ya uzima?
Salama, Yesu asifiwe.
Amina. Naona furaha yako ni kubwa sana. Ipi siri ya hiyo furaha yako?
Mimi namshukuru Mungu tu uzima, imani na furaha.
Okay, uzima ndo unakufanya uwe na furaha kiasi hicho. Hongera kwanza kwa utumishi.
Namshukuru Mungu.
Ni kwa namna gani wewe kama mwimbaji unahakikisha kwamba unakuwa kwenye mstari wa kumtumikia Mungu pasipo kutoka kwenye huo mstari wa kimungu?
Napambana maombi, jitihada zingine kujishipu, yani hiki nipambane kutokukifanya hivyo na Mungu anasaidia.
Hivi mtu akikuuliza Eliza ni nani, unaweza ukamweleza kwa namna gani?
Ni binti, ni mama, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji.
Unawachanganya watu bwana. Ukisema mama unamaanisha nini?
Nisema mama, mimi ni mama, mimi ni mwanamke.
Hongera sana bwana.
Asante.
Vipi lakini hali ya huduma inaendaje?
Namshukuru Mungu inaenda vizuri. Inaenda vizuri.
Hebu zungumza tuone na wale ambao wanakufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii na kitu gani ambacho wategemee hasa kutoka kwako.
Kwanza nawashukuru kwa kunifuatilia, kwa kunisapoti. Mungu awabariki. Lakini nahitaji sapoti yao zaidi zaidi, na mimi nafanya juhudi kufanya kitu kizuri zaidi ili wasiboreke wanavyo katika nani zao, wanavyohangaika kunifuatilia, wao wanapata kitu bora zaidi. Ila nawashukuru kwa kunisapoti.
Wewe ni mwimbaji, kitu gani ambacho kilikufanya uanze kuimba?
Yaani kwamba kitu gani hata sijui, ila napenda. Yaani ndio kitu ambacho napenda sana, yani ndio cha kwanza kwenye maisha yangu napenda. Napenda kuimba.
Kwani uliingia darasani ukajifunza?
Hapana. Sikuingia. Hivyo tu nikajikuta ninavyoimba, nimejiunga tu kwaya hivyo naimba, praise naimba. Kwa hiyo najikuta muda unaozidi kwenda najikuta nasogea, ila sijaingia darasani.
Unakumbana na changamoto gani kama mwimbaji wa nyimbo za Injili wa kike?
Kweli changamoto zipo nyingi. Mfano kama hivi huduma, wanatamani ufike mbali, una kitu kikubwa, watu wanakuona kabisa wewe una kitu kikubwa, lakini kuna mahali unatakiwa kufika, haufiki. Uchumi, hatuna wale watu ambao wanaweza kukushika mkono. Wenzetu anaweza akawa na watu wakimwona anafanya vizuri, anakuwa na watu nyuma yake wanamsupport, watamfanyia hiki, watamsaidia hata hivi, labda aende studio afanye nyimbo. Sisi wengine ndio hivyo, utakuta tunatoka kwenye yale maisha ya chini, si niseme hauna wale watu wa kusema anaweza kushika mkono. Ndio changamoto hiyo. Nyingine ndio hiyo kawaida kwa sisi wadada. Kama unaimba vizuri kuna changamoto kweli kweli.
Itaje changamoto hiyo?
Yaani changamoto hii ya kufuatwa sana na watu.
Ndio kubwa.
Ni kubwa hiyo. Usipokaa vizuri unaweza kukuta yani umeshaanguka.
Kwa hiyo unafanyaje ili kuikwepa na kukabiliana na hiyo changamoto?
Mungu ananisaidia, napambana ndio hivyo. Na najitahidi kujiweka kama ni nikiwa eneo la watu wengi sio mzungumzaji sana.
Okay.
Ili mtu hata kunisogelea, ana wametumia muda mrefu.
Okay. Palipo na changamoto wanasema pana mafanikio. Kwenye huduma yako umefanikiwa kwenye lipi?
Namshukuru Mungu nafahamiana na watu tofauti tofauti wengi. Wengine wakubwa ambao yamkini hata nisingewafikia au wasingenifahamu mimi, lakini wananifahamu. Ndio.
Hivyo tu.
Na maisha unaweza unapata madili ya kazi hivyo kulingana na hii watu tayari wameshakuona.
Okay. Kwenye maisha yako kitu gani ambacho ulishawahi kukipitia kigumu na ukasema huwezi kukisahau kamwe?
Ninacho ila sio kusema kwenye media. Maisha ya private kidogo, ila ninacho ambacho kusahau imekuwa changamoto.
Ni ngumu kwako.
Ndio.
Kitu gani kizuri ambacho kilishawahi kukukuta kwenye maisha yako na huwezi kukakisahau?
Nimekutana na vitu vingi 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 vizuri, lakini kuna kitu ambacho siji kukisahau, moment kama mbili. Ya kwanza, ya pili tuseme nianzie ambayo niseme kwa udogo. Ya pili yake kwenye mkutano wa KMT Dodoma. Watu walionyesha hali ya kunipenda, nikapata hela nyingi, watu walini appreciate ile, nilijipata nguvu. Lakini cha kwanza kabisa ambacho nahisi kama hakiwezi kutokea kingine kama na cha hivi, askofu aliponipa zawadi, Askofu Pangani, yani hiyo kitu sijasahau kwenye maisha yangu. Na sikutumia hiyo hela, nimenuaga kitu ambacho natamani hata nikiwa Mungu amenichukua, hata watoto wangu nitawaambia hiki sio cha kuuza.
Ulipata neema ya kukutana na askofu?
Kabisa, nilipata neema ya kukutana naye.
Neno gani askofu alishawahi kukwambia baada ya kuonana naye?
Aliniombea, afa akaniambia magumu yote ninayopitia yatakuwa marahisi, lakini kingine ambacho sijasahau, aliniambia nisiruhusu mlango wa adui kunipata maneno, nisiruhusu maneno ambayo yataniumiza yakanitoa kwenye mstari. Asema nihakikishe napambana kutoruhusu mlango huo na nisirudi nyuma, niendelee kumtumikia Mungu.
Oh, wow. Hongera sana.
Asante.
Tukiwa tunamalizia malizia interview yetu hii fupi, unajua wewe ni mwimbaji na unakutana na watu wengi, na wako wengine inawezekana kuna namna moja sio wote wanaweza kukupenda, wako wengine wanaonyesha moyo wa kukupenda na kukubaliana na wewe katika huduma yako. Hebu zungumza na yeyote ambaye anakusikiliza sasa hivi na kukufuatilia kwa habari ya huduma yako, lakini pia na namna ambavyo ili mtu aweze kufanikiwa kwenye huduma yake, nini ambacho anatakiwa kukifanya?
Mimi kwanza nawapenda wote. Sitaki kufuatilia sana kujua ambaye hanipendi, hiyo ipo. Ila kwa wale ambao wana huduma tuseme kama mimi, wengine inaweza ikawa sio ya uimbaji au ikawa ni mhubiri, ni nani, yeyote ambaye ana huduma ndani yake hakikishe anahimili pale ambapo anapitia changamoto au ya maneno, asiruhusu yakawa kipaumbele sana kuyafuatilia. Yeye ashikilie tu kwamba mimi natakiwa kufika mahali, hivyo vingine vyote vinapita. Ukiwa unafanya vizuri lazima tu yatakuwepo maneno ya kukukwamisha kufanya nini. Hivyo.
Bwana, kwenye mafanikio unaweza ukapata chansi. Kwa mfano tunaona waimbaji wengi labda Mbeya wamefanikiwa, baada ya kufanikiwa wameondoka kwenye mkoa wao wa asili. Una mpango huo wa kuja kuondoka Mbeya?
Sijaiwaza hicho kitu. Kama ikitokea kuna sababu ya msingi naweza.
Unaweza kuondoka.
Na so sijawaza.
Kwa hiyo tusikutarajie kuwepo Mbeya maisha yako yote.
Sijawaza kuondoka yani short. Ila kama itatokea kuna sababu yani za msingi, nitaenda. Tunajua Mungu ana njia nyingi za kumtoa mtu.
Haya bwana, kila la heri kwako.
Asante, nashukuru.
Asante sana.